Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimshukuru na nitamshukuru na ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni muweza asiyewezwa na chochote. Mwenyezi Mungu ambaye yuko ni wa milele na ni wa kubakia na aliyekuweko na atakuweko mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu ambaye anajua ya siri na ya dhahiri, yanayoonekana na yasiyoonekana, Mwenyezi Mungu anayajua na kuyaona. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba na wale wote watakaofuata mwenendo wa mtume huyu mpaka siku ya mwisho, ila yaumil hisab. Ndugu zangu, leo nitazungumza kidogo tena kwa uchache nipate kueleweka. Nini maana ya dini? Dini ni njia, na ndio maana Mungu katika Qur'ani akasema ni yeye Mwenyezi Mungu aliyemleta mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ilikuwa ya haki ya uongofu, ili dini hii ije ishinde dini zote. Kwa Mungu anajua Ukristo dini, Uyahudi dini, mila ya watu ya kishirikina ni dini. Kwa hiyo dini zote ni dini, lakini ya haki Mungu anaithibitisha ndani ya Qur'ani sura ya 3:19 ni 19:3 Uislamu. 9:13 Qur'ani Mungu anasema hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sio dini ya haki ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mungu. Yaani ukienda umesimama na dini ya Uislamu ndio dini aliyoridhia Mungu. Nataka niende hivyo watu wanielewe. Na dini kama ni njia, njia ya kwenda wapi? Motoni au peponi? Dini ni njia ya kutupeleka katika ufalme wa Mungu alipopataka Mungu wanadamu wafanye na wafate. Wakafata njia hiyo, basi watafika anapotaka Mungu. Dini zingine zote nazo ni njia ambayo Mungu ameikasirikia, lakini akaiacha. Waende watu, lakini hawatofika katika ufalme wa Mungu. Na dini ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, na ndio maana tunasema Uislamu una administration ya kutosha, una agriculture ya kutosha, una biology iko ndani yake, una physics iko ndani yake, una kila kitu Uislamu. Sasa ukija na dini yako ambayo Mungu haitambui, ukaleta mfumo unaotaka wewe, lazima ule mfumo utakuwa na matatizo kwako na kwa watu watakaokufuata. Utakwenda, utafika sehemu utakwama, kwa sababu akili za mwanadamu zinafika sehemu zinashindwa. Na ndio maana hata daktari anapomtibu mtu ataenda na kufariji, lakini inafika mwisho wa uwezo wake wa kufikiri. Daktari ambaye huyo ni bingwa, ni specialist, anafika sehemu anakwambia, bwana, kwa hali tulipofika, anamwambia labda yule ndugu wa mgonjwa, tulipofika bwana, sasa naona tuombe Mungu tu. Lakini ukimkuta daktari mwingine tena anataka kufariji, nakwambia hapana, hii itamsaidia sana. Anakuvutia muda, anajua huyu mtu hata mwezi mmoja avuke atakufa tu. Kwa daktari anakuwa na maneno ya kukufariji tu ili usipate ile shock. Sasa mwanadamu anapotaka dini yake, na ndio maana Mungu akasema katika Qur'an, atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Dini ina maana atakayetaka mfumo usiokuwa mfumo wa Kiislamu, mfumo huo kwake hauna thamani wala Mungu hataukubali, na kesho akhera atakuwa na maswali ya kujibu. Kwa nini ulifuata mfumo ambao mimi Mungu sikutaka? Tuko pamoja eh? Watazamaji, tuko pamoja eh? Dhahiri eh? Inshallah. Sasa leo nataka mumuone huyu mtume na nabii yuko Arusha, sijui ni Arusha, sijui ni kwake, ambaye yuko ndani ya chuo ambacho kina bango kinaitwa chuo cha manabii. Eti yeye ana chuo cha kufundisha nabii au mtume. Hivi nabii anafundishwa na mwanadamu au mtume anafundishwa na mwanadamu? Nabii au mtume anafundishwa na Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana tuniyasema haya mambo jamani. Watu waache kupotosha watu, wanaidanganya, wanaodanganya ulimwengu. Ulimwengu unakwenda huu. Juzi tumeongelea Zumaridi kule Mwanza, yeye anajiita Mungu. Sasa tukae kimya tu, watu wanaharibu mazingira, tukae kimya tu kwamba ukisema Zumaridi utaonekana unaingilia uhuru. Lazima tuseme, sisi hatuna uwezo wa kumzuia. Mwenye mamlaka kumzuia ni serikali, na serikali haiwezi kuingilia mambo ya imani. Inatoa uhuru wa kuabudu, lakini uhuru wa kuabudu ukizidi sana kuleta kufuru kwa watu, hata serikali inaweza kuambia stop, na lazima uisikilize. Lakini kama unakwenda kwa mujibu wa maandiko yako, utakwenda. Mchungaji huyu ambaye anajiita mtume na nabii, ambaye makao makuu yake ni Arusha, nyinyi wenyewe mtamuona, maarufu kama Dr. Jodevi. Simtaji kwa ubaya na mtaji kwa haki, na nyinyi mtamuona hapa amekaa na suti yake safi, wanawake wanapita uchi wa mnyama kama vile mamisi, wanamkatia viuno. Wallahi, mtume na nabii anayewafundisha watu waache zinaa, na Yesu anasema mtazamaye mwanamke kwa jicho amezini. Maneno ya Yesu anayesema yeye anamfuata Yesu. Na katika Biblia ukisoma 10 commandments alizopewa Moses au Musa, inasema usizini, usiibe, usitamani mwanamke asiyekuwa mke wako, usiseme uongo, usitamani mali ya mtu mwingine. Zile 10 commandments ambazo Wakatoliki wamezikamata kweli kweli na wanawafundisha vijana kwa mafundisho ya kipaimara na komunio ya kwanza kwa mafundisho ya Katoliki. Sasa tujiulize, huyu kweli ni mtumishi wa Mungu au mtumishi wa watu? Kwa sababu kazi anayofanya hapo mission kama anamtumikia Mungu ni shetani. Hakuna dini inayomlisha mambo anayofanya. Lazima tumueleze ukweli sisi kama viongozi wa dini. Tunaondoa uovu huu. Hebu tuwekee ndugu yangu mwandishi. Tuwekee wamuone anayejiita askofu.
Maliza, walete wamalizie.
Nafikiri mmemuona mpaka mwisho. Mmemuona mpaka mwisho, mwanamke amevaa nguo ya uchi, anasimama mbele yake, anamkatia kiuno. Subhanallah. Alafu huyu ndo anasimama madhabahuni, anasimama kwenye altare ya Wakristo, anasema yeye ni mtume. Hivi Yesu aliyafanya hayo? Umeyapata wapi GeorDavie? Yesu ameyafanya hayo? Alafu leo na kesho mtu anakuja kwako umuombee, utamwombea nini sasa? Unasema na Mungu, Mungu gani atakusikiliza wewe? Mungu gani atakusikiliza? Mungu gani atakupa wewe mahitaji yaliyokuwa mema? Sasa haya ndio madhara. Tukisema kina Mwaipopo tunakaa tunaingilia uhuru wa kuabudu. Sisi hatumuingilii, hatumkatazi asifanye, lakini lazima tutahadharishe watu wetu na tuyaseme watu wajue. Yeye kama anafanya afanye, mimi sina dola wala sina chuki na yeye, moyo wangu uko safi, lakini lazima niseme. Kuna watu ni wajinga, wajui, hawana uwezo wa kufikiri. Sisi kama viongozi wenye dhamana ya dini lazima tuseme, lakini hatuna uwezo wa kumzuia. Atazuiwa na Mungu. Hatuna uwezo wa kumkataza. Sina serikali, sina dola, na kazi yangu sio kukataza watu wasifanye mambo ya machafu. Mimi kazi yangu ni kusema, kwa sababu kukataza na kudhibiti uwe na dola. Mimi nasema kwa tahadhari sasa watu wakubali wao wenyewe kwamba la, Mwaipopo anazungumza maneno ya Mungu, basi tumeacha. Sasa zinaa itaacha kukithiri namna hiyo? Kama kiongozi wa dini anaamrisha watu wafanyayo, zinaa itaacha kukithiri? Au wale watu wake ndani ya nyumba yake ya ibada anayoita nyumba ya ibada wataacha kuwa wanazini? Na hata Biblia Zakaria 12 mstari wa 12, nendeni mkasome. Zakaria 12 mstari wa 12 imekataza kuchanganyika wanaume na wanawake. Inasema watu wa jamaa wa nyumba ya Yuda wataomboleza peke yao, wanaume peke yao, wanawake peke yao, wanaume peke yao, wanawake peke yao. Wewe vipi ukaomboleze na wanawake? Wewe vipi ukaenda kati wa viuno na watoto wa kike? Subhanallah. Viongozi wa dini, tuzungumze haya, ndio ya kuzungumza, sio kwenda kushindana baraza nje. Tuwape maelekezo watu, sio kwenda kushindana baraza nje Tanga. Eti tukaangalie nani yuko sahihi wa baraza nje, anayekubali maulidi au siwezi kubali. Mimi kama nakula maulidi, wewe huwezi kunizuia, nitakula tu. Na wewe kama umeacha kula maulidi, sina mamlaka pia kukuzuia. Sina mamlaka kukulazimisha ule maulidi kama hutaki. Mimi imani yangu napokula maulidi imeniaminisha maulidi ndio sahihi katika harakati za kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unasema hapana, sawa. Hujakataa Qur'an wala hujamkataa Mtume. Endelea na mambo yako na mimi na mambo yangu. Sasa tunaenda kujadili, tunajadili nini? Tunashindana nini hapo Tanga? Na bahati mbaya baadhi ya Waislamu walivyokuwa washamba na wanapenda malumbano, badala ya kufanya kazi ya Mungu wanakwenda kusikiliza mijadala ambayo haina faida yoyote. Haya sasa twende kazini. Katika mjadala huu Ansari Sunna wakishindwa au watu wa Maulidi wakishindwa, mtatoka mtakubali kuwafuata wale Ansari? Au nyie Ansari mtakubali kuwafuata watu wa Maulidi? Ni vitu ambavyo vingine tunapofanya mijadala sisi na Wakristo, lengo letu Wakristo wawe Waislamu na Wakristo lengo lao sisi tuwe Wakristo, ndio lengo. Huu ndio ukweli, na mimi nitaendelea kusema ukweli, nitagonga nyundo kila sehemu, tena nyundo ya utosi. Tagonga nyundo ya utosi kila sehemu. Chloroquine ni chungu, lakini kwa sababu ni dawa ya malaria utameza. Mwarobaini ni mchungu, kwa sababu ni dawa ya typhoid na malaria mtameza tu. Hatuwezi kufanya Uislamu kama dini ya maigizo. Karne ya sasa ya sayansi na teknolojia, watu wanakufuru, wanaingizwa kwenye makanisa kina Dr. George Devi, wanaingizwa kwenye makanisa Mwanza kwa kina Zumaridi. Waislamu mnajifanya mnaweza mkahubiri dini, mmekatwa. Hakuna hata Muislamu mmoja alimfuata George Devi au kumfuata Zumaridi kumwambia Zumaridi wewe ni muongo sio Mungu. Nani alimfuata? Eti tumeona kufanya kazi ya Mungu ni kuamrishana kukata kanzu, kuweka ndevu. Ndevu ni suna, hakuna Muislamu anaipinga. Kanzu niliyovaa mimi ni suna, ni vazi tukufu alovaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anayelipinga? Kwanza ukifuga ndevu mwanaume unapendeza. Na mimi mwenyewe najiona nikifuga ndevu nimependeza, naonesha wanaume wangu.
Lakini anayenyoa ndevu siwezi kumwambia kafiri, siwezi kumuita kafiri kwa kunyoa ndevu. Ni sehemu ya kosa. Sasa nikakae nafanya mjadala na Muislamu kwa kuzungumzia ndevu au kanzu? Come on. Tubadilike Waislamu, tunatia aibu. Nizungumze swala la tiba. Kuna mtu mmoja amecomment anasema, wewe Mwaipopo, nyinyi Waislamu kazi yenu kupambana na majini, tibieni majini na Qur'ani, kitabu cha majini, Qur'ani kitabu cha Mungu, na Mungu amekithibitisha Qur'ani mbili mbili. Na nionyeshe msikiti gani uliokukuta watu wako toka chini, toka toka. Sisi hatufanyi mambo ya kihuni ya namna hiyo. Kanisani ndio yanafanywa hayo mambo. Kuonesha Waislamu ibada yetu ndio tulivu. Tuko hapo kwa ajili ya kumdhibiti shetani kwa njia alizotaka Mungu na Mtume. Unaumia nini? Tuko hapa kumdhibiti shetani na kuwaeleza Waislamu. Na mnisikilize Waislamu. Mtu mwenye matatizo haya ajue kwamba ana shetani wa kijini na ameathirika. Na wallahi kama una matatizo hayo, ukitaka ustaki, huwezi ukapona kwa njia ya shortcut au kwa njia ya kujipa ujuaji, na wakati hakuna unachokijua utaumia tu. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja kutoka nchi jirani, anasema ametembea mpaka kwa washirikina, kamaliza wasomi wamesoma Qur'ani mpaka ameishi kwamba ni waongo. Nikamwambia sio waongo, muongo unaweza kuwa ni wewe na yule anayekusomea anaweza kuwa muongo, lakini Qur'ani kitabu cha haki na cha kweli. Akaniambia shehe, nimekata tamaa. Nikamwambia usikate tamaa, ukikata tamaa shetani anasema alhamdulillah, nishampata huyu, neema hii. Wallahi billahi, huwezi ukamtoa shetani kwa haraka kwa siku mbili au kwa siku tatu. Sio shetani huyu, sio jini, tusidanganyane. Hata kwa dawa ukipewa haya mafuta tunaowaambia watu wachukue, huwezi ukatumia mafuta ndani ya wiki mbili wewe ukawa umepona jini. Hebu nipe na hiyo simu ili niwasikilizishe watu wenye majina. Huwezi. Kuna utaratibu wake. Ndio maana mafuta haya kila mtu anaponiambia mafuta che, naambia mafuta unayataka sawa, una tatizo gani? Haya mafuta sio ya kuchezea, ni mafuta hatari. Mtu mwenye dalili za jini kwanza ajue dalili zake ni mbaya, za kutisha. Kwanza huwezi kufanikisha chochote kile, hata uwe vipi huwezi kufanikisha. Kila unalofanya haliendi. Mwanamke haolewi, akiolewa anaachika. Wanaume wanaweza kuwa wanakuja wanafika na kuchumbia, baadaye wakiondoka warudi. Mwanaume hukai na mke, ukioa unafukuza. Kila unalofanya mwanaume ili upange kuoa haliendi. Mwanaume au mwanamke kuota usiku unafanya tendo la ndoa na mwanamke au na mwanaume, unaingilia au unaingiliwa. Na wengine mpaka wanaota usiku wanaingiliwa kinyume na maumbile. Mungu atunusuru na tukinge. Maradhi yasiyotibika. Haya maradhi ya hospitali unaweza ukapima kuta sukari, pressure, vidonda vya tumbo, kansa nini. Kumbe ni maradhi ya kishetani. Mpaka ukimwi unaweza ukapima kwa ukuta. Wallahi na hapa. Lakini sisemi ukimwi wa Mungu, naomba mnielewe. Na wale wagonjwa wa tezi dume, nikuelezeni ukweli, acheni kufanya operation. Wallahi wa billahi wa tallahi na hapa. Nikikupa dawa yangu ya tezi dume 1 liters, naifuta yote. Naifuta yote. Kwa hiyo watu wa tezi dume, acheni kwenda kufanya operation. Ili unipime kwamba mimi ni muongo, njoo nikupe dawa ya tezi dume. Wale watu wasiopata choo, mtu anakata wiki mbili tatu hapati choo, choo kigumu kidogo kwa chambuzi, njoo nikupe dawa mimi flash mwili wako. Na watu wanaosumbuliwa na mashetani watukufu wa Kiislamu au na uchawi, unaweza ukapewa mafuta haya matukufu ukayatumia ukaona nafuu. Mtu anataka jini aondoke au uchawi uondoke mwilini kwake kwa siku mbili au wiki moja, nisikudanganyi. Ndio maana nawaambia chukua dozi ya mafuta haya, zinakuwa chupa 7 mpaka 6, inategemea ulivyonieleza. Mimi kwa sababu ndio tabibu ndio shekhe, nitajua huyu jini wake nipe mafuta fulani. Na mgonjwa yoyote anapokueleza utajua ni jini mahaba, huyu ni subiani, huyu ni jini ashk, huyu ni jini makata, huyu ni umu subiani. Utajua tu huyu ni jini cheketu, huyu ni jini simba, huyu ni jini kichaa, huyu ni bedui. Majini wako aina nyingi sana. Utajua kama vile daktari anavyojua maradhi yako. Kwa hiyo yoyote anayesumbuliwa na mambo ya kisihiri, ya ushirikina, ya majini, akilala ndoto za kutisha, anataka kuuza hata simu yake ya mkononi mtatulie matatizo, watu hawanunui, Anataka kuuza gari, kiwanja, wallahi watu wanunui, lakini yeye anadaiwa. Na nikufariji ndugu yangu ulioko Omani, wallahi billahi tallahi, nikufariji ndugu yangu wa Omani, dawa zako zote tayari, niombee Mwenyezi Mungu kesho zikufike, nikutumie kwa salama. Na ndugu yangu wa Canada nikutumie kwa salama, utumie mafuta yetu na baadhi ya dawa za kisuna. Tunaposema ziko dawa za kisuna, ziko dawa za miti shamba, zote ni dawa. Na kutumia dawa za miti sio dhambi, hata kuchanja chale sio dhambi. Labda ile chale umwambie na kuchanja chale kama zindiko, ule ni ukafiri na ushirikina. Yaani unataka umlinde wewe, Mungu amlinde. Wewe unataka umlinde, Mungu ameshindwa kumlinda, amekwambia Mungu msaidie kazi. Ina maana msaidia Mungu kazi. Sio kitu kizuri. Lakini kama mfano mtu ana ganzi, ganzi imemshika, anambia bwana, mimi nakuchanja hii dawa, tupake dawa yangu itasambaa kwenye ngozi, badala ya sindano tunatumia siku chanja, ili tupake dawa isambae iweze kusambaza damu kwenye mishipa. Sio haramu. Watu jueni hata matumizi ya tiba. Mtoto wa kike kutokupata siku zake au kupata siku kupita kiwango, kutokuzaa watoto, kupata mimba inatoka, hizo zote ni dalili za kishirikina. Ukienda hospitali unaambiwa kizazi unacho, huo ni uchawi wa wazi na mashetani. Kwa hiyo tunaendelea kutoa dawa zetu popote duniani, tunatumia DHL. Tunakutumia mpaka nyumbani kwako ukiwa Amerika, Ulaya, Uarabuni, Afrika, duniani kokote. Madamu tutumie address yako, tunakutumia. Jambo la pili, tunafanya dua. Dua watu waelewe, dua ni maombi kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiarabu ni dua. Hiyo dua ina utaratibu wake, na baada ya dua tunafanya visomo. Na kuna watu ambao siku ya leo ni Jumapili, sawa sawa, eh? Kesho Jumatatu siku tutakuwa tunafanya shughuli hiyo, na kesho tutachinja. Kuna baadhi ya watu wana matatizo ambayo kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho tunachinja usiku, tutachinja mchana, ila dua itakuwa usiku, na hiyo nyama watakula watoto yatima na watoto maskini, na inachinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya jini wala ya mzimu. Na atachinjwa mnyama kwa dua maalum akielekezwa kibla, Allahu Akbar, kama anavyochinja nyama mwingine. Hachinjwi kwa ajili ya ushirikina. Nyama itachunwa ni kondoo na mbuzi, itacharangwa nyama, itapikwa, wataitwa watoto maskini na watoto wale yatima wadogo ambao bado hawajabaleghe. Alafu ndio tutakuwa tukifanya dua, wale watoto wanaitikia amina, na baadaye tutamsalia Mtume mara 1000, na baadaye tutasoma Qur'ani surati Yasini mara 300, na baadaye tutainua mikono kumlilia Mwenyezi Mungu. Wallahi billahi, kwa utukufu wa sura hizo, kwa utukufu wa surati Yasini, kwa utukufu wa Qur'ani na zile muadhateni, kwa utukufu wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sidhani kama Mungu atukondoleni matatizo. Sasa dua hii inapatikana vipi? Dua hii ndugu zangu ni bure, hakuna malipo. Lazima tukueleze, kwa sababu ukifanya malipo kwenye kisomo cha Qur'ani ujue tayari unaenda kujimaliza. Na hii kazi haitaki tamaa. Watu waelewe, haitaki tamaa. Usitoe njaa tumboni ukaweka kichwani, utapoteza mwelekeo wa dini. We mzee, fanya kazi ya Mungu kama alivyofanya mitume. Ila kama Muislamu akaona kwamba la, hii dua ni kubwa sana nafanywa wallahi usiku saa kuanzia saa 7 mpaka saa 11 au mpaka saa 10, wacha mimi nitoe sadaka, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Mimi natoa, unatoa sadaka insha Allah, na Mungu atakufanyia wepesi mambo yako. Na sadaka hiyo ukitaka kuituma utaituma kwa namba yetu hiyo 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 iko hapo, utaituma hiyo kwa namba yetu hiyo hapo. Na ukitaka kupiga simu kama uko mbali unataka mafuta, piga namba hiyo hiyo. Ukiwa nje tumia WhatsApp, usitume namba ya kawaida. Hiyo hiyo namba yangu. Kama uko nje ya nchi tumia WhatsApp. Kama uko ndani ya nchi piga kwa kawaida tu. Mafuta popote utakuletea. Mafuta haya yakikaa ndani ya nyumba shetani haingii, na ni moto kwa jini wa aina yoyote yule. Wallahi billahi, naapa kwa jini ya Mwenyezi Mungu. Na mtu kama tasapoti dua yetu kwa sadaka hatutokataa. Hata kama wasaidia hela ya umeme, kuna AC mle ya condition zimwe inatumia kula sana umeme, maji ya kunywa, kuna kahawa, kuna juisi, kwa fariji wale mashehe na wale watoto, utakuwa umesapoti jambo kubwa sana. Lakini kama hauna, usishindwe kutuma jina lako.
Namba yetu ni hiyo. Kama unataka dua unatuma jina lako na matatizo yako pahala ulipo, na insha Allah unanifahamisha, na baadaye unaweza ukapiga, shekhe, mimi niko sehemu fulani, nimetuma sadaka yangu kwa ajili ya dua, au sikutuma sadaka yangu sina, na Mungu anaona sina, niombeni dua mniingize katika hilo jambo. Wallahi tutalitaja jina lako na Mungu atakufungulia. Na naomba nimalizie na kusema kwamba Waislamu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Waislamu hata ukimwi unapona. Sisemi mimi naponesha ukimwi, usije ukaniambia ah, sasa shehe umeenda mbali. Mimi siponeshi ukimwi, lakini nataka nikwambie ukweli brother, ukimwi unapona. Na shahidia mimi mwenyewe na Mungu ni shahidi. Kuna rafiki wa jamaa yangu mimi alikuwa Tanzania hapa na ukimwi, amekaa kama miaka 7 na ukimwi, anakula dawa. Yule bwana bahati nzuri amekwenda South Africa. Nakwambieni ukweli wa dhati. Amekwenda South Africa, kakutana na mtu kampa dawa ya ukimwi. Wallahi billahi ta'ala. Kama wewe hujui kitu hujui, usipinge. Yule bwana amekula dawa ya ukimwi, amerudi. Hivi jana tulikuwa naye. Mimi nilipinga, tukaenda naye mpaka hospitali. Katoa vyeti vya zamani, akaenda akapimwa, na bahati nzuri hospitali ile ile alikuwa akichukua dozi na kupima ukimwi. Daktari kampima mara 3. Yule bwana ukimwi hana. Na dawa anasema sasa hivi ana mwaka mmoja, mwaka mzima hatumii dawa. Kwa hiyo usilolijua ni usiku wa giza. Acheni ubishi. Acha ubishi. Kuna watu Mungu kawajalia uwezo wa kujua mambo mengi. Sasa nataka nikuwekee kama tutapata hawa watu sauti zao hapa inshallah. Kuna watu wengi sana waliokuwa na maradhi wanakuja hapa kwetu wanapona. Hebu tuwasikilize kidogo. Inshallah, bismillahirrahmanirrahim.
Yule jirani nilimzoea sana.
Sasa hebu msikilize
Hapa niko na mumewe aliyemweskoti mama mke wake.
huyu mume.
Hebu tumsikilize kijana atueleze kero alizokuwa anazipata mwanamke au na yeye kama mwanaume aliathirika vipi. Bismillah.
Nilikuwa najisikia vibaya kumwona mke wangu kutokana na hiyo hali, kwa sababu tumehangaika sana, jibu halipatikani, unaenda hospitali unatumia dawa, hali inakuwa pale pale. Kwa hiyo katika kuhangaika kwenye mitandao ya kijamii hii ndio tukapata klipu ya shehe hapa, tukampigia simu ili aje tumwelezee tatizo. Ndio siku ya leo tumekuja hapa tumemwelezea na huduma tumeipata.
Inshallah basi nakushukuru ni sana mke wake.
Haya,
Hebu tumsikilize kijana, hebu tueleze, pate sauti yako kama dakika 2.
nafikiri
Mweskoti mama, umetolewa shetani. Bismillah.
umemsikia.
Hebu tueleze, tupate sauti yako na mume.
Nafikiri mmemsikia kijana alikuja na mke wake hapa kwetu. Mke wake alikuwa chapa chapa na majini, lakini kwa uwezo wa Mungu Qur'ani imefanya kazi na mafuta yamefanya kazi na ametoka hapa mzima. Sasa wewe kwa nini usipone? Kwa ndugu zangu, mimi nimependa kuweka haya na kusema haya ili tuweze kuelekezana na kuelezana yaliyokuwa ya haki. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie kutuondolea maradhi na tufanye wa kweli katika dini yake, atufishe tukiwa tukitoa shahada, atujalie kuingia peponi kwa huruma yake, tuachukie mabaya kwa msaada wake yeye, tuyapende mema kwa msaada wake. Tumombe Mungu makaburi ya wazee wetu, baba zetu, babu zetu na kaka zetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki na maisha zetu. Mungu azidi kuyapa mwangaza na awape riziki huko makaburini na iwe miongoni mwa mabustani yao ya peponi. Na sisi Mungu atujalie tukifa tuende peponi na makaburi yetu yawe miongoni mwa mashimo ya peponi, na ajalie vizazi vyetu na atulinde sisi na Waislamu wote duniani na hata wasiokuwa Waislamu, Mungu awape ulinzi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Na kutakia usiku mwema, mchana mwema. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.